Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara nyingine yule ambaye ni Jaji Mkuu Martha Koome ameweza kufunguka na kuweza kukanusha madai kwamba amekuwa akipokea hongo kutoka kwa viongozi wa serikali. Na kulingana na Martha Koome, ameweka wazi kwamba sasa tangia alipoanza kufanya kazi kama wakili na vilevile kuweza kujihusisha na masuala ya sheria hapa nchini Kenya kwa miaka 22 ambayo amefanya kazi hiyo, hakuna kiongozi yote ambaye ameweza kumshawishi kwamba ampatie pesa ili aweze kutoa uamuzi. Kulingana na jaji huyu ambaye ameweza kuandamwa na baadhi ya viongozi wakisema kwamba idara ya mahakama imehongwa na Rais William Ruto, ameweza kukanusha madai yeye akisema kwamba yeye hajawahi pokea hongo kutoka kwa maafisa wote wa serikali na kwa hivyo yeye anafanya kazi kulingana na sheria. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wa Kenya wamekuwa wakijiuliza maswali chungu nzima wakisema kwamba uamuzi ambao uliweza kufanywa dhidi ya yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua huenda uliweza kuchochewa kisiasa, ambapo tuliweza kushuhudia kesi zote ambazo zilikuwa zinawasilishwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ziliweza kutupiliwa mbali na Rigathi Gachagua akaweza kuondolewa mamlakani, na ambapo tuliweza kushuhudia Jaji Mkuu Martha Koome akaweza kumwapisha Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Sijui kwa maoni yako unafikiria kwamba Martha Koome anasema ukweli kwamba yeye hajawahi pokea hongo kutoka kwa viongozi hapa nchini Kenya, na akisema kwamba yeye anafanya kazi kulingana na sheria? Nipatie maoni yako na tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.